Leo ni ibada ya unabii. Haleluya.
Amen.
Ni ibada ya kupokea roho wa kinabii. Kupokea roho Chukua Biblia yako, kalamu yako, tuanze sasa.
wa kinabii.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya madhabahu yako yote yaliyotukia mahali hapa. Naomba sasa ukaniongoza na ukawe pamoja nami kwa ajili ya kuhudumu kwa jina la Yesu Kristo, na neno hili likapate kibali na ratiba zote zitakapoendelea zikapate kibali kwa jina la Yesu, amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Leo ni ibada ya kupokea roho wa kinabii na Hesabu 11:25. Naomba nipe tu muda wako kidogo kama dakika 20 ili tuweze pate neno. Naomba nisomee.
Nasoma Matendo 2.
Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote
walikuwako wote
mahali pamoja.
Mahali pamoja.
Mstari wa pili. Kukaja ghafla, toka mbinguni uvumi,
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi,
kama uvumi wa upepo,
kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi,
wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote,
ukaijaza nyumba yote
waliokuwa wameketi.
Waliokuwa wameketi.
Mstari wa tatu. Kukawatokea ndimi,
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika, kama ndimi za moto,
zilizogawanyika, kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Uliowakalia kila mmoja wao.
Mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alipowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilipofika siku ile ya Pentecost, siku ya 50. Amen. Mitume wale 10 na walikuwako mahali pamoja. Haleluya. Huko watu walikuwa na sherehe ya siku ya 50, ndio maana ikaitwa siku ya Pentecost. Wale walipokuwa mahali pamoja wanasubiri ile ahadi. Ahadi waliokuwa wanasubiri kwanza waliopewa na Yesu Kristo kwamba sintawaacha bali nitawatumia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na mimi nitamsihi Bwana awashushie huyo msaidizi, awaletee huyo msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya. Au Roho Takatifu ya Mungu. Haleluya. Lakini pia wanasubiri unabii, kutukia kwa unabii au kutumia kwa unabii alionena nabii Yoeli kwa kinywa chake. Haleluya. Kwamba na itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, kwa kitabu cha Yoeli 2:25, kwamba nitawamwagia watu wote roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanasubiri kile kilinenwa na nabii Yoeli na ile ahadi ambayo Yesu aliwapatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakawa mahali pamoja kama hivi leo sasa tuko hapa kwa nyumba ya ibada. Haleluya. Haleluya. Anza mstari wa 14.
Mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, lakini Petro akasimama pamoja.
Petro, maana walipokuwa wananena kwa lugha nyingine, ile nguvu ilivyoshuka, ule uvumi uliposhuka, ndimi za moto ikawashukia kila mmoja wao aliyekuwepo pale. Haleluya.
Amen.
Baadaye sasa watu wanashangaa kwamba hao nini kimewatokea, au wamelewa? Wengine wakawasi yake kwamba wamelewa, wengine wakasema inawezekanaje hili? Lakini Petro akasimama. Petro akafanyaje?
Akasimama akasemaje?
Na wale 11 akapaza sauti yake.
Akasimama na wale 11 akapaza sauti yake.
Akawaambia,
Akawaambia,
enyi watu wa Uyahudi,
enyi watu wa Uyahudi,
na ninyi nyote mkao Yerusalemu,
na ninyi wote mkao Yerusalemu,
lijueni jambo hili,
ijueni jambo hili,
mkasikilize maneno yangu.
Mukasikilize maneno yangu.
Mstari wa 15. Sivyo mnavyodhani,
Sivyo mnavyozani,
watu hawa wamelewa, kwa maana ni saa 3 mchana.
watu hawa wamelewa, Kwa maana ni saa 3 Mchana.
mchana. Lakini jambo hili lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli.
Jambo hili ni lile limenenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Mstari wa 17.
Leo unabii uliotokana na kinywa cha nabii Yoeli utatimia kwako.
Amen.
Utatimia Au utatukia kwako.
kwangu.
Amen.
Si ulitukia kwa mitume 12?
Amen.
Utatukia leo kwako sasa hivi.
Amen.
Sasa hivi utatukia.
Amen.
Alisemaje?
Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
Yoeli akatabiri, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu,
nitawamwagia watu wote roho yangu.
Nitawamwagia watu wote roho yangu.
Na wana na mabinti zenu.
Uzee unakusumbua mtoto wangu. Rudia hapo.
Na wana wenu na binti zenu.
Haleluya.
Amen.
Na wana wenu na binti zenu Watatabiri.
watatabiri. Vijana wenu wataona maono.
Vijana wenu wataona maono.
Wazee wenu wataota ndoto.
Wazee wenu wataota ndoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nabii Yoeli alitabiri kwamba itakuwa siku za mwisho. Haleluya. Hakuna mwisho mwingine tunaosubiria zaidi ya huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yale yaliyosemwa ndiyo haya sasa yanatendeka. Nitawamwagia watu wote roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa yule roho aliyoshuka, ule uvumi uliotokea, zile ndimi za moto zilizogawanyika, zilizowashukia kila mmoja wao, aliyeshuka ni roho wa unabii.
Amen.
Alishuka ni roho wa unabii. Roho wa unabii. Aliyeshuka ni roho wa unabii.
Yes.
Haleluya. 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 Sema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Amen.
Amen.
Walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakajazwa Roho Mtakatifu ni roho unabii. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kwamba wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka, kwamba kunena kwa lugha sio kulazimisha. Utanena kwa lugha kama Roho alipokujalia kutamka. Vile Roho akishuka ndani yako amekujalia kutamka, ndivyo utakavyonena, sio wewe utalazimisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilipotokea hili tukio,
Yes.
baadaye Petro akasimama, maana imetokea taharuki sasa ndani ya mji. Akawaambia, jamani, munashangaa nini? Na kwa nini mnasema hao watu wamelewa? Hakuna aliyelewa hapa. Hao watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Hii kitu ilinenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli akisema, lakini jambo hili lile lilinenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, Nitawamwagia watu wote roho yangu. Watu wote. Elewa kitu, watu wote. Sio Wakristo, sio dini fulani, sio Pentekoste, sio nini, sio dhehebu fulani. Watu, aya, sijaona ungepiga makofi. Watu wote.
Amen.
Hauwezi leta ubinafsi kwenye neno la Mungu. Watu
wote.
Watu
wote.
Sijaona mwenye amenielewa. Watu
wote.
Roho anashuka kwa watu wote.
Amen.
Unaweza kuwa unashangaa shangaa na Ukristo wako, mtu mwingine ambaye hata sio Mkristo, huyo Roho anashuka ndani yake.
Amen.
Maana imenenwa kwa watu wote.
Amen.
Anashuka kwa watu wote.
Amen.
Roho wa Mungu, Roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu anashuka kwa watu wote.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akasema watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Wanaosemaga kwamba mwanamke akihubiri hatuamini sana Injili, mwanamke hana upako, mwanamke amefanyaje, huo ni venye tu wewe unaelewa, lakini mwenye kazi ni Mungu. Amesema roho inashuka wana wenu wa kike na wa kiume. Haleluya, nao watatabiri. Nao watafanyaje? Nao watafanyaje? Mungu anaweza inua nabii mke. Mungu anaweza inua mtume ni mwanamke. Anaweza inua mtumishi ni mwanamke. Anafanya ile kazi ya Bwana na Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana akihitaji kukutumia kwa huduma yake, ukisema mimi ni mwanamke, wanahubiriki wenye sauti nzito ni wanaume tu, wenye sauti nzito, aya, hiyo haipo. Haleluya. Roho anashuka kwa watu wote, wana wenu na binti zenu, nao watatabiri. Nao watafanyaje? Nao watafanyaje? Watatabiri. Haleluya. Roho aliyeshuka kwa watu wote ni roho wa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni roho nini? Roho wa unabii. Haleluya. Na kwa sababu ni roho wa unabii, ninahitaji sasa sahihi huyo roho wa unabii aketi kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa, na yeye akatabiri juu ya maisha yake, na yeye akatabiri juu ya maisha yake. Haleluya, haleluya. Akaone maono juu ya maisha yake, akaone maono juu ya kazi yake. Lazima mwana wa Mungu uwe na roho wa Mungu. Roho wa kinabii akae ndani yako. Wewe ni mwana wa nabii, roho wa kinabii akae ndani yako. Lazima hiyo kitu itukie kwako.
Amen.
Mungu achilie hiyo neema kwenye maisha yako.
Amen.
Huo unabii utukie kwako.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Roho wa kinabii akae ndani yako.
Amen.
Amen. Haleluya. Sijui kama kuna watu wana roho wa kinabii akae ndani yako. Wazee wataona maono, wataona maono, wataota ndoto. Vijana wa kike na wa kiume watatabiri. Ni wakati wa roho wa kinabii kutenda kazi, na hii ni kanisa la kinabii. Lazima kila mmoja afungulie macho ya rohoni aweze kuona. Lazima kila mmoja afungulie macho ya rohoni aweze kuona. Hatuwezi kutafuta mganga atuonekanie mambo yetu, tuhesabiwe ramli, tuchunguzwe na mambo ya mizimu hiyo. Hapana. Roho wa kinabii atende kazi mahali hapa. Roho wa Bwana ashuke ndani yako uweze kuona chenye kinapaswa kuwa. Haleluya, haleluya. Uweze kuona chenye kinapaswa kuwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mnaweka hapa. Haleluya, haleluya. Kile kinapaswa kuwa, roho wa kinabii anashuka ndani yako. Hakuna mtu utatafuta kuyaangalizia mambo yako. Hakuna mtu utatafuta kuyaangalizia mambo yako. Roho wa Bwana, roho ya kinabii anatenda kazi ndani yako. Mungu akihitaji kukutumia kwa viwango vya kinabii, anaweza kukutumia kabisa.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Na kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Yesu alisema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wote waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo wa kuwa wana.
Yes.
Kwa sababu wewe umempokea na kumwamini, umepewa uwezo wa kuwa mwana.
Ndio, Baba. Yes. Amen.
Sasa baba anaweza shusha ujumbe kumjulisha mtoto wake kwamba maisha yake yanatakiwa yako hivi, anatakiwa afanye hivi.
Amen.
Roho wa kinabii ni roho wa Bwana, akashuka ndani yako.
Yes.
Mungu akakushushia ujumbe wa maisha yako.
Amen.
Mungu akashushe ujumbe wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mungu akashushe ujumbe wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ukiwa ukiulala usiku, Bwana akakufunulia kwa njia ya ndoto.
Amen.
Ukilala usiku, Bwana akakufunulia kwa njia ya ndoto.
Amen.
Ukiwa kazini kwako mchana asubuhi, ukaone maono ya kazi yako.
Yes.
Roho wa kinabii akatende kazi ndani yako.
Yes.
Pokea hiyo neema.
Napokea.
Roho ya kinabii ni roho ya ishara na miujiza.
Yeah.
Ni roho wa ishara na miujiza.
Yeah.
Akatende kazi ndani yako.
Amen.
Akakuongoze, akakuwe na wewe.
Yes.
Kwa maana akasema, Yesu akasema huyo msaidizi anatusaidia kutuletea ile siri inayotoka kwa Mungu.
Amen.
Anatufungulia yale mafumbo yaliyojificha.
Amen.
Anatufungulia yale mambo yaliyojificha.
Amen.
Roho wa kinabii atende kazi ndani yako.
Napokea.
Pokea huyo roho wa kinabii.
Napokea.
Pokea huyo roho wa kinabii.
Napokea.
Roho wa kinabii akatende kazi ndani yako kwa jina la Yesu. Na ukitamka mambo yakatukie kweli kweli. Ukitamka mambo yakatukie kweli kweli.
Amen.
Ukisema mambo yakatukie kweli kweli. Sijaona mwenye anapokea hii neema.
Napokea.
Ukitamka mambo yakatukie kweli kweli.
Napokea.
Ukisema mambo yakatukie kweli kweli.
Napokea.
Mungu akakutumia kwa viwango vya juu.
Napokea.
Mungu akakutumia kwa viwango vya juu.
Napokea.
Mambo yote usemayo yakatukie kweli kweli. Neema ya kinabii ikawe ndani yako.
Na iwe hivyo.
Ikawe ndani yako.
Na iwe hivyo.
Ikawe ndani yako.
Amina.
Ikawe ndani yako.
Amen.
Ikawe ndani yako.
Amen.
Ikawe ndani yako.
Amen.
Ikawe ndani yako.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neema ikawe ndani yako, ikawe ndani yako, ikawe ndani yako.
Napokea.
Neema ya kinabii.
Yes.
Ghafla ukatokea uvumi.
Ndio.
Kwamba uvumi.
Ndio.
Au uvumi. Ukavuma, ukavuma.
Yes.
Ikatokea ndimi za moto.
Ndio.
Ndimi za moto.
Ndio.
Zikawashukia kila mmoja wapo. Oh.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh.
Hallelujah. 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 Pokea huyo roho ya kinabii akae ndani yako.
Napokea.
Roho Mtakatifu aketi ndani yako. Ndimi kama ndimi za moto zikashuke juu yako.
Ndio.
Zikashuke juu yako.
Yes.
Zikashuke juu yako.
Jesus.
Zikashuke juu yako.
Jesus.
Zikashuke juu yako.
Jesus.
Zikashuke juu yako. Zikashuke juu yako. Bwana akakufunulia mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kushuhudia, ambayo mwanadamu hawezi. Mungu akakufunulia mambo makubwa ya ajabu. Akakufunulia mambo makubwa ya ajabu. Akakufunulia mambo makubwa ya ajabu. Ukafunuliwa mambo makubwa ya ajabu.
Yes.
Roho kinabii akaketi ndani yako. Akaketi ndani yako. Akaketi ndani yako. Kuna mtu ni mtumishi wa Mungu, yeye anajisita, anasema watumishi wanakuaga watu wa hivi, anajiuliza maswali mengi, kumbe Bwana amemchagua. Roho Bwana kujaze sahihi.
Amen.
Oh. Oh. Rianamo. Hallelujah. Ungejisikia venye najisikia sahihi, naona nguvu ikimiminika kwa watu. Oh, hallelujah. Oh.
Hallelujah. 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 Oh, nahitaji niende mwenye ambaye anataka akuwe kama mimi. Akuwe kama mimi. Akuwe kama mimi. Hiyo roho ishuke ndani yake. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Come on. Yes. Oh. Hallelujah. Kama umekaa simama. Hallelujah. Roho ya kinabii ashuke ndani yako. Hallelujah. Nahitaji watu wote wawe ndani, wasitoke nje. Watoto tu wapeni nafasi yake, nafasi zao. Hallelujah. Inua mikono yako juu, Jesus. Inua mikono yako juu. Unaweza punguza viti, unaweza punguza viti, Jesus. Hallelujah. Ni wakati sasa wa ufungulivu. Unafanywa kuwa upya. Ujana unarejeshwa kama tai. Ujana unarejeshwa kama tai. Unaimarishwa, unatengenezwa, unaimarishwa, unatengenezwa. Uso uliochukuliwa, sura iliyochukuliwa, uso uliochukuliwa, sura iliyochukuliwa. Oh, come on. Jazwa, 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 jazwa. Yes, kuna watu wanapokea neema isiyo kwa kawaida. Yes, come on. Iwe kwao, iwe kwao, iwe kwao, iwe kwao, Yeshua, iwe kwao, iwe kwao. Ah, ah, oh. Juu. Ndio, jazwa hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Mbingu imeachilia neema. Ni wakati wa kila mmoja kuchukua hiyo neema. Mbingu imeachilia nguvu, mbingu imeachilia baraka, mbingu imeachilia neema. Naona katika macho ya kinabii, ninaona neema kubwa ikiachiliwa kwa watu. Oh, come on. Neema ikiachiliwa kwa watu, ikiachiliwa kwa watu. Naona nguvu kubwa, naona neema kubwa, naona katika jicho la kinabii, naona neema ikiachiliwa kwa watu. Hakuna ugonjwa utabaki, hakuna shida itabaki, hakuna huzuni itabaki. Naona Bwana akisema huzuni haipo tena, huzuni haipo tena, huzuni haipo tena. Magonjwa yaletayo huzuni hayapo tena. Hii neema inatembea hata kwa walioko manyumbani, inatembea hata kwa walioko manyumbani, inatembea hata kwa walioko manyumbani. Huzuni ya magonjwa haipo tena, huzuni ya madeni haipo tena, huzuni haipo tena. Oh, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana, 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 Roho wa Bwana. Come on. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, inua mikono yako tu. Weka mikono yako kifuani, yote miwili. Sema, Bwana Yesu, moyo wangu upo tayari kupokea Roho wako wa kinabii. E Bwana, moyo wangu upo tayari.
Upo tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kupokea.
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 Fumba macho yako, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Hadi ikafikia kwenda kwa waganga, Kwa sababu tu sijapata neema ya siku ya leo. Sasa ninatamani huyu Roho akuwe ndani yangu. Watu ambao wanasema na uhitaji, ninatamani. Wale mitume 12 walijifungia mahali, wakakaa mahali pamoja, wanasubiri. Kusubiri ni kutamani. Hawezi subiri kitu ambacho hautamani. Walisubiri maana wanatamani. Ninahitaji watu kama hao ambao wanatamani, wanatamani na wanahitaji hii neema ikuwe kwao. Yes. Nitahesabu 1 mpaka 7. Na vile nitahesabu, wahudumu kuweni makini. Hiyo ni ishara ya kwamba ukamilifu wa roho kinabii ndani ya mwana wa Mungu, utimilifu wa roho ya kimungu ndani ya mwana wa Mungu. Namba 7 ni namba ya utimilifu. Ndivyo inavyotukia. Sintampointi mtu moja moja, lakini saidia huyo riatama. Wahudumu, endelee kusaidia watu. Mmoja. Risa. Ndio. Ndio. Mbili. Waliofungwa kwenye giza nene watamuona Bwana. Waliofungwa kwenye giza nene watamuona Bwana. Waliofungwa kwenye giza nene watamuona Bwana. Oh! Isaya alisema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana. Oh! Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Kama kuna mtawala wa giza amesimama kuzuia wewe usipokee na usitoke kwenye hiyo giza, huyo mtawala ataanguka. Saidia huyo. Huyo mtawala ataanguka. Tatu. Yes, come on. Holy God, Holy God, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ikifika 7, kila mmoja ameshukiwa na Roho wa Mungu. Ugonjwa hautasalia, madeni hayatasalia, shida, taabu za kibinadamu, matatizo ya kutengenezewa. Watu wengi wanateseka, wanajua ni hali ya maisha, kumbe ni matatizo ya kutengenezewa. Come on, yanaondoka sahihi. In mighty name of Jesus, yanaondoka. Kumbe ni matatizo ya kutengenezewa. Unatembea unateseka, kumbe ni matatizo ya kutengenezewa. Kumbe ni shida ya kutengenezewa. Kumbe ni taabu ya kutengenezewa. Kumbe ni mkosi wa kutengenezewa. Sura imechukuliwa na kuzimu. Unateseka, kumbe ni shida ya kutengenezewa. Haufanikiwi, kumbe ni shida ya kutengenezewa. Leo ni leo. Leo ni leo, saa ya Bwana imefika. Thousand and thousand my beloved me. 5 zimebaki, namba 2. Thousand 6. Nikifika 7, nikitamka 7, waliotengenezewa taabu kwa maisha yao wanapitia shida ambayo haipaswi wao wakuwe nazo, wanapitia taabu ambayo haipaswi wakuwe nazo, wanapitia matatizo ambayo haipaswi wakuwe na hizo shida. Nikitamka 7, Mungu atatenda jambo la ajabu ambalo kila mmoja atashika masikio yake. Kuna mtu ataanguka kama alikuwa anakuzuia, ana ufalme wake, ana uganga na uchawi wake, ataanguka, atachanganyikiwa mchana kweupe, ataharibikiwa mchana kweupe. Nikitamka 7, ni wewe unainuka na wengine wanaanguka. In mighty name of Jesus. 7, 7, 7, 7. Come on, come on, come on, come on, come on. 7, 7.
Watawala wa kuzimu wanaanguka, wewe unainuliwa. Utimilifu wako. Saba, wahudumu saidieni watu. Saba, saba, rianabo riakasa rianabo riakasa renomokoria. Oh, kuna kitu kwa huyo binti hapo. Rianabo riakasa renomokoria risantarabakaria haripapa renemokoria risantarabakaria haripapa rianabo riakasa rendemokoria risantarabakaria haripapa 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 rendemokoria risantarabakaria haripapa. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, naachilia, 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 ishuke, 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 ishuke kwako, ishuke kwako. Saba, namba ya utimilifu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona binti pale, muujiza wako kamilika. Lete huyo binti hapo. Jesus, ndio, ndio, yule huyo mwingine, yes, na huyu hapa, muujiza wako kamilike. Timilika, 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 huo muujiza utimilike. Riarbos. Yes! Mighty name of Jesus. Timilika, timilika, timilika huo muujiza. Oh, oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kamilisha huo muujiza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kamilika. Sogea hapa, sogea hapa. Naona kiti, naona kiti, naona kiti, naona kiti. Wote wawili naona viti. Oh Jesus, Jesus. Simama hapa, simama hapa mtoto wa Mungu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ni saa ya kuketishwa. Naona kiti, naona kiti, naona kiti. Vile hao wawili wanaketishwa, ndivyo na wewe unaketishwa. Ni saa ya kinabii. Naona kiti, naona kiti, nafasi, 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 nafasi. Kiti, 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 kiti hicho, hicho. Saidieni watu wengine kule. Hapa wabaki watumishi wachache, wawili wanatosha. Kiti, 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 kiti hicho. Kiti, nafasi, kiti, nafasi, kuketishwa. Yes, yes, yes. Hicho kiti kikalie, kikalie, kikalie hicho kiti. Hicho kiti ni chako, ni chako, ni chako. Come on! Pow! It's a king. Yes, ndio Bwana. Kiti, naona kiti, naona kiti, naona kiti, naona kiti. Katikati ya hicho kiti naona kilichowekwa. Niko naona kwa roho ya kinabii, niko naona sura ya hicho kiti, niko naona sura ya hicho kiti, naona sura ya hicho kiti. Sura ya hicho kiti iko na cover, iko na cover wekundu ambao redi, ambayo haijakolea, haijakolea ila ni redi. Niko naona hicho kiti, lakini ni kiti cha nafasi, ila ni kiti kizuri cha heshima. Come on. Ndio, ketishwa, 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 ketishwa. Malaika wa Bwana muketishe vile huyu anaketishwa. Wa kwanza ameshaketishwa, vile huyu wa pili anaketishwa, na wewe hapo unaketishwa. Unabii kuhusu kiti. Yes! Ketishwa, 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 ketishwa. Shh. Yes, come on. Come on. Come on. Yes, ketishwa. Kwa hiyo nafasi, kwenye hicho kiti, ketishwa, ketishwa. Ketishwa. Nahesabu 1 mpaka 7. 7 ni utimilifu kwamba umeketishwa. 1, 2, 3. Nakiona hicho kiti kwa jicho la kinabii. 3, 4, 5, 6, 7. Ketishwa, ketishwa, ketishwa. Come on. Kila mtawala katika ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana, mtawala anayezuia usiketi, huyo mtawala aanguke, aanguke, aanguke huyo mtawala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aanguke huyo mtawala. Jesus.